So nini, mic iko on? Yeah, so mi nimetoka tao. Mi nimetoka tao na I'm so very disappointed. I'm so very disappointed. Tumekuwa na Kofi. Yeah, tumefika hapo Muthurwa, tumepata kumefungwa, kuingia huko ni kumekuwa noma, kuingia huko juu CBD imekuwa noma. Yeah. Sababu ya kuwa noma ni wamekataa hakuna kuingia tao. Kofi amekimbia, ameingia ndani ya Kofi ameingia mpaka amejipata ndani ya police station hapo Muoroto. Ni Muoroto ama ni gani? Yeah. Yeah, imekuwa noma sana, imekuwa noma sana leo tao, imekuwa noma sana na watch clips. I think niko na clips hapa kadhaa kadhaa. Yeah. Kiangalia hapo hivyo, una hapo Muthurwa. Yeah. Si hata usizoom, acha tu. Naona hapo hapo. Yeah, ndawekea tu muangalie. Ndawekea muangalie. So, kitu kwanza mimi imenibo, kitu imenibo ni mazee. Mayouth wanaiba. Yeah, mayouth wanaiba sana. Najua Kofi amenyamaza sijui kwa nini. Juu ameona risasi imepita mbele yake. Nusura kifo. Na si mchezo, yani ni serious. Ni serious by the way.
Nimeona for the first time jamaa akitoa mbio.
Yaani nimekimbia tao kama mjinga. Yeah. Hiyo ni makarau wana tear gas wanarusha, niliruka tear gas na kidogo pia risasi itumalize. So mimi kitu imenibo ati ni the young people wenye wanajiita a revolutionist, wenye wanaenda kufight for the rights, kufight against President Ruto, voting President Ruto out. So instead kupigana na Ruto, wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe sasa hiyo ndio inachanganya.
Nimeona usika umeona huyo kijana vile amegongwa sweep.
Yeah, nimemwona, yeah.
Sweep tu teke shue chini, ameibiwa within a second.
Na polisi
Jamaa mpaka anaamuka anashindwa ama ni movie. Yeah?
Amini paka mwenyewe nashangaa na place niko paka na jiani.
Mpaka na singetoa kamera ni record because makarau wako hapo. Na wamesema we hapa hakuna kurecord
Na amesema kuna kupita kwenda huko. Sasa tukashindwa tuende wapi?
na hakuna kuingia. So like mavijana, I think hapa nao hapo kuna. I think wewe una support, sijui kama unaongeaje kwa sababu yani mimi
Mimi chenye naweza ongea na chenye naweza sema ni kwamba vijana wanafaa kuwa na main point, yani kuwa na msimamo mmoja. Venye ulikuwa tunaongelea ile story pale, tuongelee tu hiyo story moja tu still.
finance bill kama ni kutoa Ruto ndani na ndio hivyo story.
Kama ni kutoa Ruto, atoke, atoke, atoke aende.
Lakini sasa kuna hao vijana wengine kazi yao wamekuja kuiba.
Sasa wao kuiba, sasa kuiba unajua hata wewe unaweza tumiwa upigwe kwa kuiba. Sasa angalau umefungia watu biashara, umefungia watu wasiende tao, gari hizo. Tunaenda lakini roho juu juu.
So nafikiria kufika kwenye hapa sasa, this is no longer fighting against the rights of our generation.
Business
I think hapa sasa ni wizi. Kwa sababu okay ni sawa, we have been communicating with the Ruto, tushamaliza. Now I think we need to step kidogo nyuma, then tufikirie what are we supposed to do next, because yes, kuna wale wameenda kiuzuri kuandamana, lakini sasa mbogi nyingi, mbogi iko katikati yao watu, main aim wameenda kuiba.
kuandamana kwa haki, lakini wako kwa kijiji.
Unaona? Na sasa hii vile polisi tunaongea sasa hivi, au vijana wanasukuma wakikuja kwa kijiji.
Kwa kijiji, vijiji.
Wanaingia kwa vijijini.
Na wanapoingia hivyo, si ati wataacha vijiji vikiwa hivyo, watadestroy venye walidestroy tao.
So hapo ni kujenga economy ama ni kudestroy economy?
Sasa shida ni Ruto, shida ni vijana sasa tunaongelea sasa.
Ai hapana.
Juu sasa tuelewi Kenya na tunaenda wapi.
Ai hapana. Sasa hii hapo I'm very disappointed of you guys. Leo I'm very disappointed of you. And I think other than police kuwa brutal, pia Kuna vijana wanafanya, wana provoke polisi mpaka kupige.
Polisi wanaweza polisi anaweza kupiga bila wewe kufanya kosa yote.
Yeah, mpaka unapata kijana anaiba karibu na polisi. Ati unaweza nifanyia nini?
Unaona? Juu anaona kamera inamwangalia.
Ai, hapana.
Sasa hapo kamera hakuna.
Ai, hapana. We are not fighting against police.
Hiyo kitu imenishtua sana.
Unaona? We are not demonstrating, we are not protesting against police. No, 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 no. So mi nafikiria first of all tunafaa kuwa na common enemy. And the common enemy is the leader, viongozi wawakilishi. Sio ndo shida ama?
Ndio.
Sasa mimi wewe nakupata town nataka kunyang'anya hii saa, kwani shida iko wapi na saa?
So unanyang'anya saa kitu ya 500 hii.
Yeah?
Sasa na alafu
I think tao kuna maandamano ya matajiri, yani vijana cool kids, na kuna sasa maskini wengine.
hao jamaa wangekuwa janja kama wataka ni wangeenda moja moja. Huko kiingia ndani moja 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 moja.
Mmoja mmoja wapi?
Wakiingia huko ndani tao. So unajua wamekuwa wanaingia rende. Rende huwezi ingia. Ingia moja moja, one by one.
Ah, unajua ushakosea. Sasa wanajua kwamba mnaingia ndio vizuri, lakini baadaye mkiingia huko mnageuka mnakuwa maadui. So polisi pia washawaelewa.
Hapana, wangeanza hii kitu asubuhi mapema, waingie moja moja, wakae watulie huko.
Unaona? Ah, but this
Wangesema, lakini alafu waingie Ikulu, msimamo ikuwe moja. Si kuharibia biashara. Hawa ni kama mazao wazazi wao, sisa zao.
so mi naona hapo tumepotea. Vijana rudi nyuma and tukuwe na muongozo mzuri, kwa sababu vile tuko hivi leo na Ruto aseme okay, ni sawa, nimetoka na viongozi wote wametoka, mtalia. Leo hii tu ingekuwa Ruto aseme mnataka serikali vijana, ndio hiyo, tutapigana, tutauana sisi kwa sisi. Na hiyo gava hakuna mwenye ataingia, hakuna mwenye atakalia huko, manake kila
Anataka uongozi.
mtu anataka kuonekane, kila mtu anatafuta video, kila mtu anatafuta fame. Unaona? Sasa kila mtu anatafuta uongozi. Nani anaenda kukalia leo hii tu president anasema okay, ni sawa, nimewachia. You will have to do nothing, my friends. So you see, kama hatuna strategy, kuingia huko ndani ni ngumu, and that is what Raila did akiwa kijana kama sisi. Alijaribu akajaribu na ikakuwa ni ngumu. Unaona? Na sasa by then kulikuwa kunoma tu. Kama sasa hivi tu revolution tu ilikuwa. But then ukumbuke bado serikali ina control internet. Unaelewa? Unaweza wakaamua leo, rais anaweza akaamua aseme nataka kila internet yote inaingia Kenya ikatwe. Nani anaweza kaamua?
Anaweza.
Sisi tuko na kazi gani?
Na yeye atatumia nini?
Si anaweza amua hatutumii tukue hivyo. Anaweza kaamua. Unajua fighting the enemy, acha nikwambie Kofi kama kitu ujue. Wakati una fight for freedom, ni ile kitambo kama Mau Mau walikuwa wanarusha mawe, si ndio? Sasa mpaka saa hii hatuwezi turusha mawe tena. Hapana. Kitambo ndio watu walikuwa wanarusha mawe, wanapigana huko na mapanga manini.
Mapanga.
Saa hii we ukianza kupigana na mtu kwanza lazima ujue ako na potential gani, ako na connection gani, and how can we disconnect. Kwa sababu unajua inaweza amua okay, vita iendelee, mimi nimetulia, let me see what international peacekeepers watafanya. Yeye aseme okay, mimi sitoki ndani, nyinyi andamaneni. Na saa hii tena hawezi kubali muendelee kuandamana. Kwa sababu gani? Biashara inaharibika, si ndio?
Na yeye mwenyewe anaribu.
Atume jeshi, nani anakufa?
Wananchi.
Alafu aseme tutawacompensate baadaye. So you see, kuna vita ingine unaweza ukapigana wewe kama kijana, kama sisi vijana, kuna vita ingine tunaweza tukapigana na tunatumia wrong method. Tulianza vizuri, tulianza hata ukiangalia saa hii kwa hiyo mtandao ya X, hebu usikize vitu vijana wana discuss. Tunaenda tubomoe, tunaenda tubomoe. Yes, tunabomoa. Do we have agendas? Do we have plans? Do we have a way forward? You see? And okay, now wakati anatoka, do we have the way forward? Wakati yule anatoka, which plans do we have kama my youth? Hivi kuchat online,
Hakuna.
Kuna kitu.
Kuchat online is kidogo. Kama hakuna strategy ya, unaona, kama hakuna strategy, Kofi, ya hiyo maandamano, hii ni kujidanganya tu.
Yes, vijana watazidi kukufa.
Kujidanganya tu.
Hata nimeona wengi washakufa na still
Unajua kuna vita ingine unapigana useme tu watu walikufa. If this is how Mau Mau walikuwa wanaua watu, I
ni kama inajirudia tena.
think basi bado tuko kwa age ingine yenye haieleweki, unaona? Yeah, kwa sababu sasa hii ni nini? Like what is this for? Kama mayouth tunaibiana sisi wenyewe, sasa itakuwaje?
Mwenye anaiba uliwe, mwenye innocent ndo anakufa.
Unaona? Na ndio maanake nakumbuka wakati wa after nani amekuja kuchukua Kenyatta, Jomo Kenyatta alikuja akapata akina nani bado wanazozana, Jaramogi.
Yeah. Jomo Kenyatta. Kana
Akakuja
Tom Mboya.
tu akawapiganisha, akaingia katikati, akaanza kunyakua mashamba. Nyinyi endeleeni kupigana, tushatoka vita. Sasa hii nyakua hii for the future. Sasa niulize mu youth. Is internet an asset? Kiambiana tu kweli. Is internet an asset? Internet ni asset? Yeah? This is a liability yenye inakuletanga pesa. Yeah, na inaweza katika anytime, you see. Sometimes it works, sometimes it doesn't. Unaelewa? Sasa kama saa hii tunatetea tu ati juu ya tuko kwa mtandao. Na sasa shamba zetu nani anakuja kunyakua?
Mimi sioni.
Si ni wazungu na Chinese.
Kwa sababu wazee pia watakufa. Vijana wanakufa.
Sasa na saa hii hatujui vile land ownership iko. Hatujui vile mambo inafaa kufanya huko ushago because tuna grow kwa wazee, si ndio?
Si ndio?
So wewe ukipatiwa hii Kenya na huyo wizi uko nayo na hii kuandamana tu aimlessly. Wengine hata wanataka kutingisha nyasi huko tao ili uonekane. There's just nothing, you see?
Ah. Eh.
So mimi nasema hivi, kufika sasa hivi, Kofi, kufika sasa hivi, kitu nimejionea tao leo, I think it is not no longer maandamano.
Eh. Eh, hiyo ujinga siwezi. Ai.
Unaona, it's no longer maandamano, it's no longer protest, ni wizi. Na nafikiria vijana wenye wana participate kwa wizi, acheni, na kama muachi basi hiyo maandamano ifanye nini?
Ikufe.
Iishe. Kama muachi kuiba, maandamano iishe.
Mwache watu waendelee na shughuli zao kama kawaida.
Yeah, what? Yeah, because you have no point now.
Ruto afanye shughuli zake kwa sababu
No point. You have no point. Sasa hivi tuna Ruto must go, Ruto must go.
sasa
Yes, Ruto must go. Ukiibia huyu, no. Mnafanya wengine watakufa because of you. Unaona vile gari zinazunguka huko, hapo ni wapi?
Muthurwa hapo.
Sasa hapo tu roundabout hapo ya Muthurwa, si ndio?
Roundabout ile.
Huku hivyo ndo kuko tao, yeah.
Hiyo ikienda hizo
You see? So mimi nasema hivi, vijana amkeni, na tukiamka tujipange vizuri ndio iweze kwa. Sijui kama kuna jambo kwa vijana.
na ma KDF hawa.
Sijui kama kuna jambo kwa vijana. Mimi sina kitu, nimeboeka sana yani.
Mi kusema kweli vijana bwana, hata mimi mmeni disappoint sana kama youth mwenzenu. Mimi pia naweza waambia hivi. Chenye nimeona leo maisha yangu, mnaweza fanya hata tuaibike kwa tunafanya, kwa sababu hakuna msimamo wenye tunafanya sasa. Kwa sababu kama tunaanza kuibiana wenyewe kwa wenyewe sasa imekuwa sasa ni game. Hii sio maandamano tena, na wala sio ile kitu tunataka kutoa Ruto. Sasa ile Ruto must go sasa ni kama inarudi tena chini, mnaishusha hadhi. So tunaomba kama mnahitaji tukue na umoja, muache uwizi, mpunguze uwizi na muende mtulie. Na kama mnaona mnaendeleza uwizi, endelezeni uwizi na maandamano muache basi. Na Ruto afanye mambo yake. Juu sasa hii upuzi sisi hatutafanya, hatutaendelea. Hatutaibi kama tutafunga biashara zenu kwa sababu ya ujinga kama hizo. Hizo tu, hizo just so stupid, ya. Hiyo hatutafanya hiyo. Mimi sina mengi kwa hayo. So tunaona tu tufunge hii kwa sababu leo tumeboeka sana.
Katia kitu tu hapo yani.